Moraa, KTN.
Naam, kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa serikali kuweka mifumo kabambe ya kisheria itakayosaidia mapambano dhidi ya mauaji ya wanawake nchini na kuweka mazingira salama ya kuishi kwa wanawake na wasichana. Hii inafuatia kuongezeka kwa visa vya ukatili wa kijinsia, mauaji ya wanawake na unyanyasaji wa watu ambao wako kwenye mahusiano au ndoa. Akizungumza kwenye mkutano uliowaleta waathiriwa wa ukatili wa kijinsia na wanawake wengine, lengo kuu lao likiwa ni kujieleza, kupata wosia kutoka kwa wanasaikolojia pamoja na kusherehekewa. Mwanzilishi wa shirika la One Billion Rising hapa nchini Kenya, Joy Awich, alisema kwamba lengo la kongamano hilo ni kuwapa ufahamu zaidi wanawake ili waweze kutambua dalili za mapema za ukatili kutokana kwa mpendwa wao pamoja na kutoa ufahamu zaidi ili kupigana dhidi ya vita vya kijinsia.
So many things are happening to women in this country, femicide being a major part of it. I mean, femicide is the greatest kind of violence you can ever commit towards a woman, ending her life. We cannot afford to be bystanders. We understand that the government has set out a 42 team task force to look into this issue. But as they look into the legal and the policy aspect of it, are we changing our communities?
We are here to create a space, of course, the women who are not unfortunately here today because their lives have been ended, but we can do something for the women who are still alive so that we can see how to equip them with the tools that they need to be able to understand what is the psychology of femicide, what is the psychology of abuse, what are the telltale signs that this person is likely to end my life.
Can imagine being locked up at night from 11 a.m. during COVID to 11 p.m. during COVID to 4 a.m., just being beaten. Another thing I would also advise women is report them. If you do not report them, you release these people outside here, they go meet other women, and the same will happen.